Madogo wameshutumu wahandisi na maafisa wa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenha kwa kufanya kazi mbovu katika kukarabati barabara ya Garrisa Madogo. Mwakilishi wadi wa Madogo Juma Ali amedokeza kuwa kukatika kwa barabara hiyo kumesitisha shughuli za uchukuzi, akilaumu mamlaka ya Kenha kwa utepetevu mkubwa.
Hii ni disaster kubwa kwa sababu hii sehemu ndio ina connect Garrisa County na Tana River County. Kwa hivyo hakuna njia, na kama hakuna njia, kuna mambo mengi imekuwa affected, biashara, security na mambo muhimu na hata communication.
Hao ambao wanatengeneza hawatengenezi kwa niaba, yani dumu hapa hawatengenezi, wao ni kumwaga mchanga na kuchukua pesa. Tunasema ya kwamba serikali tusikie sisi kilio chetu. Hapa ni Tana River County, sio Garrisa County. Tunaomba ya kwamba sisi kama watu wakaji wa Tana River, hawa watu ambao wametoka Garrisa wanakuja kutengeneza hapa, kwanza watupe nafasi. Nasema Kenha kwanza, hii contractors za Garrisa watupe nafasi. Tuko na macontractors sisi, tuko na hata hizi machinery zote sisi kama wakaji wa Tana River tunawaomba watupatie nafasi na hizi machinery zao.
Hii barabara kama wangepatia nafasi viongozi Garrisa wapatie nafasi au contractors, kazi ingefanyika. Mimi naamini hiyo imefungika. Jana imefunguliwa, leo imefungika. Hiyo ni ushindani ya contract ya pande.
Watu wawili wamefariki huku wengine